Wachambuzi ni watu ambao tunawatumia sana kupata maoni yao kwenye mpira wa miguu baada ya mechi kutamatika au kwenye mwenendo mzima wa michezo wa mpira wa miguu, iwe kimbinu, kitakwimu au hata kihistoria. Tunawatumia sana hawa watu, ni watu wa muhimu. Lakini kwa sasa wako watu ambao wanajiita wachambuzi wa mchongo. Laxy TV tumekuja eneo la makumbusho kuwatafuta hawa washikaji, tuzungumze nao mengi kwenye maoni yao, watupe maoni yao kwenye kile ambacho wanakifanya na kilianzaje na ilikuwaje mpaka wakafanya hivyo. Mimi ni Hussein Mchomvu, nahodha Nite Diego, nyuma ya kamera ni Enos Town. Usiondoke. Twende tukazungumze na wachambuzi wa mchongo. Nifuate. Kama nilivyokuchagizia hapo mwanzo, niko na washikaji zangu wa mchongo. Unawafahamu sana, watu ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na staili yao mpya walikuja nao ya masuala mazima ya uchambuzi wa mpira wa miguu. Kabla tujaenda mbali sana, nafikiri kwenye kutambulishana majina itakuwa ni muhimu sana sana. Nianze upande wangu wa kuume au kushoto?
Anzia kushoto malizia kuume.
Sasa tuanze upande wa kushoto. Jina?
Mi naitwa Headmaster aka kichwa kikuu.
Kichwa kikuu.
Ya kichwa pekee kikuu ndo hiki.
Ulivyosema kichwa kikuu ikaingia kichwani kama kichwa kikubwa.
No, so kuna kichwa kikubwa na kichwa kikuu. Sasa head ni kichwa, master ni mkuu. Kwa hiyo huwezi ukasema kichwa mkuu, unaita kichwa kikuu, headmaster.
Headmaster.
Na
Sawa sawa. Upande wa kushoto?
Mimi naitwa Gansley. Mimi ndo nilibeba jina la mchambuzi wa mchongo kutoa fujo Instagram. Kwa mtu akisearch mchambuzi wa mchongo anakuja kwangu, afu ndo nawaelekeza kwenye kichwa kikuu.
Ambaye kwa mwamba. Idea ya hii project nzima ilitoka kwa nani kati ya upande huko huko, yani kwa idea nzima kwamba bana tunaanzisha uchambuzi wa mchongo, kitu ita click noma. Nani aliyekuja nayo first?
Huwezi amini, nahisi ni idea ya kwanza ya kuanzishwa na watu wawili kwa mkupuo. Yaani hakuna mtu alianza, tulikuwa tupo kwenye mazoezi. Alafu hii story waga naielezea sana ndugu yangu kula, najua sana maelezo.
Sawa. Mtu pe hiyo.
yeah, tulikuwa mazoezini, si unajua tunafanya stand up comedy. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mazoezi ya stand up comedy.
Yeah.
Tukawa tumekaa katika sehemu ya kujadili jadili, tukajikuta wote kwa pamoja tumewaza, oya, tukifanya nani uchambuzi tofauti na wale wachambuzi wanaofanya, inaweza ikaenda. Inaweza ikaenda. Kwa hiyo tunaipa jina gani? Tukaanza kuwaza tuipe Sports Crazy, la kizungu sana hilo. Tuipe nini? Tukaanza tuipe wachambuzi wa mchongo. Wa mchongo si ni wale watu ambao kama hawaaminiki hivi kwenye jamii, yani watu wa michongo. Kwa hiyo tukaanzia hapo kwamba wachambuzi wa mchongo, wachambuzi wa mchongo, tukapiga ngoma mara oi, mara hiyo watu hii ndio hiyo sasa.
Hiyo imeondoka. Na pale ambapo mnafanyaga zile video zenu wapi? Kuna ka screen fulani hivi, alafu mmesimama upande, alafu na vile earphone vile vile waga mnasikilizia nini?
Hichi hapa hivi hivi.
Bana
Hivi hivi kazi yake ni moja, ili uwe mchambuzi lazima uvae uhusika. Jadi yetu sisi wachambuzi walianza kwa mbwembwe kama hizo. Kwa hiyo bwana tukasema sisi tunapita nao bwana, kwa sababu sisi ni wale wale, umeona bwana. Alafu production wako tunaifanyia sehemu moja inaitwa Segerea Chama, Wajue Media ya iko Chama Segerea kule ndo tunafanyia ile production nzima, na kile kiscreen cha mchongo kiko kule nyumbani.
Sawa.
Ofisini sasa, sio nyumbani. Sio ofisini tena, ni studio.
Ni ofisini. Sasa ofisini, nyumbani, studio, kipi ni kipi?
Ni studio cha mwisho. Hata kwenye kesi yoyote wanachukua jibu la mwisho la mtuhumiwa.
Bwana sawa. Tuumulike mpira zaidi. Kati yenu wawili nani ambaye mwenye idea kubwa yani na mpira wa miguu? Nikimaanisha kwamba yale mawazo, yani kwamba mwenye professional ya uchambuzi au ya utangazaji by far. Nani kati yenu mwenye hiyo?
Ni kwamba tunatofautiana kwenye punch, yani namna ya kutamka, lakini wote ni wachambuzi, hakuna mtangazaji wala na, lakini katika kitu chochote ambacho mnachambua lazima awepo mtu wa kuuliza swali, na yale maswali hatuandiki sehemu. Kwa hiyo yani automatically tu swali linakuja, video ina display, unawaza mchongo, unamuuliza, na yeye at the same time anakuwa anawaza mchongo kujibu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikasema wacha nikusaidie kijana, kwa sababu wewe ni kichwa kikuu, mimi ni kwa sababu ni wa mchongo zaidi, nitakuwa na kuchokonoa maswali ya kimchongo ili kwa kichwa lako likuu uweze kuyajibu kimchongo.
Sawa.
Namna hiyo.
Basi ngoja mimi nitoe swali alafu wote wawili mnijibu.
Namna hiyo. Ngoja hapo
Au utoe wewe ajibu.
Kwa kuwa leo na yeye, hebu ngoja ili watu wajue kwamba ana uwezo wa kuuliza maswali au aanze kwanza.
Aanze yeye. Sawa, tupe swali afu atajibu.
Tumeona sasa sajili zikiendelea ndani na nje ya nchi, sajili za wachezaji mbalimbali. Hasa hasa kuna hii tashwishi ya mchezaji ambaye sasa anatajwa sana na vilabu vya ndani, usajili wa Aziz Ki. Tumesikia Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, na asilimia kubwa zinaonekana ni Yanga wanamtaka na wameelekea kumpata. Wewe kama unashauri, ungeishauri vipi Simba kuhusu Aziz Ki?
Kweli Simba wanamtaka Azizi na Aziz Ki kule Burkina Faso yuko mmoja, lakini kuna kina Azizi wengi, kuna Azizi kuanzia K, Azizi K na huyo Aziz Ki, lakini pia kuna Azizi Ko na kuna Azizi Ku. Kwa hiyo Simba wana uwezo wa kuchagua yeyote kati ya K, Ki wakairuka wakaja Koku, wanaweza wakabeba wote wanne, ama wakachagua kati ya Azizi Ko na Azizi Ku, wataona nani yuko bora zaidi. Lakini pia wakishindwa, kama lengo ni kumpata Azizi, basi wamchukue hata Azizi Ali.
Umesema ukiachia mbali kwamba kumchukua Azizi Ali, umesema unaweza kumchukua kuanzia Azizi Ka mpaka Azizi Koku. Unaposema Azizi Koku, ina maana huyu si atakuwa ni Azizi kutokea Bukoba huyu?
La hasha, huyo Azizi atakuwa ni wa Burkina Faso.
Azizi Koku.
Na Azizi Ko ni mmoja na Azizi Ku ni wawili. Labda kama wakisajili wawili, mmoja akawa golikipa, itakuwa nzuri. Lakini kama issue ni wakiwakosa wote hapo, hata Aziza naye ni Azizi.
Okay. Kwa hiyo tunaona kwa mfano huyu Aziz Ki sasa amekuwa akitaradadi sana katika mitandao ya kijamii usajili wake. Na sasa umeshauri hata wakibidi wamchukue Azizi Ali, sio tu Aziz Ki, umeshauri Azizi Ko na Azizi Ku wanaweza wakamchukua. Hii inamaanisha nini? Waangalie tu neno Azizi, haya majina mengine wanaweza wakaweka kama Abdulazizi, wakaichukua ile Abdul wakaiweka mbele ikawa Azizi Abduli, ili mchezaji yoyote tu mwenye neno Azizi asajiliwe.
Ya, cha msingi kuwepo na Zizi. Kwa hiyo hata la Azizi naye pia ni Azizi. Kwa hiyo wasiangalie, sio lazima mtu aanze na Azizi. Wanaweza akaitwa hata Azizi Mohamed, Azizi Makame, Azizi Abdul. Cha msingi tu kuna jina Azizi ili kuwa mashabiki wawe na ile imani kwamba wana Aziz Ki na sisi tunaye Azizi.
Sawa sawa. Bana, hiyo ni namna ambavyo vitu vinakuwa vikifanyika sana na it's fun kwa kweli, inafurahisha sana. Hii issue tangia mmeanza kuifanya, michongo imekuwa mingi sana, mipunga inaingia.
Si kwa sababu Watanzania wana tabia moja, hawapendi mtu uongee kitu ambacho kitaogopesha watu. Lakini kiukweli DM za mipunga zipo zinaingia, lakini tunazidi kukaribisha ziwe nyingi, zije kwanza nyingi, yani waje wengi wenye matangazo waje, umeona, wanatu DM pale.
Yani zije.
Halafu baada ya hapo sasa tutaanza kulipuka na matangazo ambayo mpaka sasa tumeyaweka kwenye ratiba. Naamini hapo sasa ni mwendo wa Aziz Ki.
Ikitokea labda kwa sasa hivi namna ambavyo mlivyo hot on trend, mnafanya vizuri sana. Ikitokea mtu akaja na ofa kusema bana, wachambuzi wa mchongo mimi nawataka mje ofisini kwangu mnafanya kazi. Yani kwa mfano kama hizi media hizi, sio kufanya kazi kwamba kwenye mpira pase, hapana. Kufanya kazi labda muandae program ya kufanya hizi comedy na vitu vingine. Hilo liko sawa?
Labda ulitanabaishe vizuri swali lako kwa sababu lina tashwishwi.
Sawa. Sawa. Ikitokea media house yoyote ikawafuata, bana, nawataka wachambuzi wa mchongo mje kwangu muandae program, yani kipindi mwe mnafanya hapa kwa ajili ya watu kuona, labda watu wafurahi na nini, mko tayari kwa hilo?
Ni mapema sana kusema tuko tayari kwa sababu hajatokea, na hata akitokea kitu kikubwa ambacho huwa kinaangaliwa ni makubaliano ya kimkataba.
Sawa sawa.
Kama mkataba wako uko katika in form of win-win situation, hakuna binadamu ambaye anakataaga. Kwa hiyo yaani sio unanielewa kwamba win-win situation kwamba mimi nitafaidika na wewe utafaidika.
Nimekuelewa?
Sawa. Sitaki uninyonye, sitaki nikunyonye, kwa sababu wote hatunyonyeshi. Kwa hiyo kwa sababu hii ni biashara, mwisho wa siku ni biashara hivyo yeah.
Terms zenu nyewe zikoje?
Terms za kibiashara? Terms za kibiashara sasa ukini DM mimi au ukim DM Gansley, unazijua vizuri, mbona hazisumbui?
Kwa ni very personal.
Yaani hizo hata sio personal.
Basi tuambie hapa.
Ukiandika headmaster_tz au kichwa kikuu au Gansley alafu ka DM account moja kati ya hizo. Yaani huwezi kuhangaika kabisa, mimi nakwambia. Terms za kibusiness zipo pale. Yaani dakika 0 tu tunaelewa. Mambo yanakaa sawa.
Labda niambie kwako.
Naam.
Yaani kwa mfano tayari ofa imekuja mezani, si ndio?
Naam.
Bana mimi nataka mfanye kipindi kwangu kwenye TV show, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Nyie ofa yenu ikoje? Yaani nini mnataka, nini hamtaki? 1 2 3.
Tuseme kwamba vitu ambavyo hatutaki na vitu ambavyo tunataka ni vipo kweli, lakini sasa hivi ni very confidential. Yani kwa sababu gani? Mtu ambaye atakuja, niseme kwa, yani kwa siri kidogo tu, kuna tuseme kuna, si niseme nini, kuna watu wakubwa sana mpaka sasa ambao wamekuja zaidi ya 6. Yeah, yani kwa kudokeza tu, lakini tunazidi kukaribisha. Sisi tunaangalia nani wanasema ulizitaja wewe kisomi zile.
Nini hizo?
Ulimbana bana yule za Kiingereza sisi zinaitwa.
Program.
Yeah. Umeona bwana. Kwa hiyo hizo program wanakuja, basi tunaelewana, basi ndo kwa sababu sisi pia tunataka, kwa sababu ni kitu ambacho tunakifanya, tunakipenda, tunapenda mpira, alafu sasa hivi tunajua tunaelekea kombe la dunia. Kwa hiyo tunatakiwa tutulie sana.
Haswa haswa.
Si unajua unaweza ukakurupuka kufanya maamuzi, alafu kuna uhondo wa Tanzania wakaukosa. Kwa hiyo nahisi niongee hivyo tu kwa sababu mimi ni mstaarabu sana.
Sawa sawa. Wote wawili tunafanya stand up comedy.
Yeah.
Kuna ile issue moja ya bodaboda ile. Huwaga naipigaga nani sana, kuna mmoja yenu anakaziaga sana kwenye bodaboda.
Ni huyo baba hapo.
Mimi
Kwa nini bodaboda yani?
bodaboda na najaribu na leo niongee wazi kwamba kabla watu hawajanitambua kwenye sanaa ya stand up comedy, watu hawajanitambua kama mchambuzi wa mchongo, watu hawajanitambua kama ni mzee wa chukua pole, mimi nilikuwa bodaboda. Umeona, nilikuwa bodaboda. Kwa hiyo kitu ambacho mimi akilini kwangu ninacho ni kuionyesha jamii kwamba, kwa sababu jamii asilimia kubwa inaamini bodaboda ni kama wakosefu. Sio, umeelewa? Sasa mimi nataka ni prove jamii kwamba bodaboda sio wakosefu, ila kuna baadhi ya bodaboda ambao yani katika grupu la watu 20 kuna wawili au mmoja na anaichafua bodaboda. Sio, unanielewa? Kwa hiyo natamani siku moja niwe balozi wa bodaboda. Sio, unanielewa? Kuambia watu msiwachukulie hivyo, hii ni biashara.
Sawa sawa.
Hii ni biashara ambayo mimi leo imenifikisha hapa, kwa sababu ugali wangu nilikuwa naula kutokea kwenye bodaboda. Sasa leo Mungu amenisaidia, nimesogea tena, sio kwamba eti nimeidharau hii ya chini, hapana, kwamba nimesogea kwenye ugali mwingine kupitia sanaa ambayo ilikuwa ni moja ya ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo ndio maana kila siku nasema bodaboda ni usafiri salama
Ushakuwa bodaboda wa mtu?
sana, sio mmoja. Na bodaboda wangu nimefanya sana sana, afu nikudokeze tu, atakuwa amezima kamera, wewe nikudokeze.
Mdokeze.
Hakuna watu wanaongoza kwa siri kwenye hii nchi kama bodaboda.
Hem, tupe mbili za kwako.
Siwezi kuzisema, lakini ngoja tu nikudukulie iwe siri. Yani unajua si bodaboda kiukweli kabisa, unaweza ukapigiwa simu, njoo njoo nyumbani, sawa, ila kupa live, njoo nyumbani. Ukafika nyumbani pale, aliyekupigia simu mwanamke, njoo nyumbani. Ukafika pale nyumbani, nisubirie kidogo naingia kuoga, sawa.
Kaa hapo kwenye kochi. Mtu anaingia kuoga, baadaye akaoga anaenda kuchukua chai na kuletea unywe kwanza, sawa? Kipindi unakunywa ana bafu ya ndani lakini anaenda kuoga bafu ya nje. Sawa, ana taulo lakini anapita na kanga. Sio, anaelewa mpaka hapo. Kwa hiyo kuna wakati sisi bodaboda tunasisi sana. Unaweza kushangaa unambeba mke wa mtu unampeleka sehemu ambayo mpaka mwenyewe unasikitika. Jamani, samahani kwa kutoa siri mabodaboda.
Sawa. Upande huu tumeona mambo alikuwa anapiga shughuli za bodaboda na namna ambavyo amechagiza.
Yeah.
Kwako professionalism ambayo ulikuwa unaifanya before kuingia kwenye tasnia hii ya comedy ni ipi?
Swali ni gumu kwa sababu wanasema kila unapokuwa sehemu fulani lazima uwe na historia ngumu ambayo itafanya, yani si nisemeje, yani of course inabidi na mimi nitunge story. Nilishakuwa konda.
Usitunge. Usitunge. Yaani namaanishaje? Kabla ya kuingia kwenye upande wa comedy, ulikuwa unafanya nini? Au ni mwanafunzi labda yani?
Du. Actually nishawahi kufanya nini kweli? Amna bwana, mimi nilikuwa nafanya stand up comedy. Na mimi nimeanza comedy nikiwa shule.
Aha.
Yeah, kwa hiyo mimi sina ile historia ya kwamba watu wataenjoy kuisimulia.
Unasoma sasa hivi?
Of course.
Wapi?
UDSM.
Unasomea nini?
Petroli na mafuta. Kozi haiendani kabisa.
Petroli na mafuta ni kozi gani hiyo shekhe?
Inaitwa petroleum. Yeah, nasoma petroleum ni kozi fulani hivi, sitaki sana kuisema kwa sababu watu watashtuka. How can you manage? You manage. Yani nakijua Kiingereza lakini usije kusema msomi gani wewe akijua ile.
Kwa mbali.
Najua yani vipi sawa. Yeah. Of course mimi ndo hivyo, lakini tuachane na hayo sawa. Tudili kwenye mambo ya michezo.
Sawa. Kwa sasa hivi yani halina hofu, mpira wa miguu una soko sana duniani.
Yeah.
Yani kitu ambacho kinafuatiliwa sana kwa sasa ni mpira wa miguu.
Yeah.
Ile nafasi yenyewe kuipata kuingia kwenye mpira wa miguu kuibadilisha comedy haijawahi kuleta madhara kwenu, maana mpira ni kitu ambacho kinabeba hisia sana.
I say, bora umeuliza hilo swali. Yaani naomba niwaweke wazi wa Tanzania kwanza. Especially wa Tanzania wana Simba. Unajua bwana, yani unaambiwa kwamba bro, mimi nikifungua DM yangu hapa nikakupa, kama una moyo mdogo naacha. Hizo uta block account au utasema basi mimi ngoja niangalie vitu vingine vya kufanya.
Kwa nini?
Ni matusi. Sawa? Ni matusi ambayo ukiyasoma mpaka unasema yes, haya si ndio matusi sasa. Of course imetuia ugumu kwa sababu unajua bwana, sisi nikwambie kitu, siku zote huwezi kuchekesha kwenye uzuri.
Kabisa.
Yaani huwezi ukaanza kuchekesha mimi kweli ukiniangalia labda ni na sura nzuri ukasema oh jamaa sura nzuri muone. Huwezi ukachekesha. Ile cheki sura huo. Yaani watu watacheka, si ndio? Kwa hiyo lazima uchekeshe kwenye ubaya. Kwa hiyo sio ubaya kumradhi, kwenye kasoro. Kwa hiyo sisi tumeanza kwenye utani sana kuyataki Simba. Umeona? Kwa sababu joke nyingi zinakuja Simba kwa sababu Simba mwaka huu haijafanya vizuri.
Kweli.
Lakini sio hivyo tu. Sisi tunataki pote lakini ndo ilivyo. Hata mtu anayefanya vibaya darasani, ukiaja kusema kuna watu hapa naona hawana akili, yeye ndo atajisikia vibaya, lakini alikuwa anamaanisha watu wengine. Kwa hiyo sisi wakati tulikuwa tunasema kwamba Simba labda tunaataki, si kwa nini wanacheza usiku, wanatumia umeme vibaya, si ndio? Wana Simba wana ile wanaumia. Lakini wakati huo sisi kuna muda tunawasema Yanga. Umeona kama ile goli la Mayele tulipondea sana, si ndio unajua eh? Tukaja kupondea tena kwenye nani zaidi, kwa nini wamezidiwa na Simba, tukawataki wao wana watu. Tulisema Yanga wana wananchi na Simba wana watu. Kwa hiyo hii misemo wabadilishane, kwa sababu watu wana uwezo wa kutoa hela ila wananchi ni washangiliaji. Hiyo ilienda na wana Yanga, lakini hatukupata DM zao, wanatutukana. Umeona, lakini imekuja kwenye hizi za Simba sasa. Yaani ni nakwambia Facebook ukifungua comment kuna na nili moja ilikuwa na comment kama 300 hivi. Almost 300 na kitu hivi, ni matusi tu yani, unajua ile wana Simba wamejaa. Lakini wakumbuke kwamba sisi hatuna timu serious. Wanasema kwamba si mapenzi lazima kila mtu uwe na timu. Huwezi amini sisi hatuna timu. Leo Yanga akifungwa si na Mbeya City, si akafungwa na timu gani?
Tutamwashia tena mpaka wana Yanga tena watatu DM. Na mimi na watoa tu wasiwasi, kutu DM kwenu kututukana, wasizani tutaacha. Yaani ukitutukana tunaisoma, wewe unaangalia scene ila haijajibiwa. Utakomenti sijibu ila nimeiona. Hatuachi, tutaendeleza kwa sababu hii ni burudani ambayo tukiwa upande wako, hii ni kama Manara. Manara akiwa upande wako ni mzuri sana.
Kabisa.
Akiwa upande kwingine ni mbaya. Kwa hiyo sisi tukianza kusifu Simba, wana Simba waka wanafurahi sana. Lakini hao hao tukisifu huku wana mind. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha na watu kama tunawakwaza, sema wana enjoy, lakini sema tu hivyo kwa sababu tunawagusa. Ila leo tukimgusa Yanga, mimi nakwambia leo nitukana, anaweza akaja kuifuta ile message akasema big up brother. Kwa hiyo ni mpira, tunajua hisia za mpira zina nguvu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Hisia za mpira zina nguvu sana. Nihamie kwako. Simba, Yanga, Azam, timu ipi ligi kuu Tanzania bara unashabikia?
Simba, Yanga na Azam. Timu ipi Tanzania bara nashangilia? Timu ninayoshabikia Tanzania au ninayoishangilia Tanzania ni timu inayoshiriki ligi kuu ya NBC.
Ziko 16 mpaka sasa. Ni ipi kati ya hizo?
Ndio nazozishangilia.
Mtibwa.
Ndio ninazozishangilia zote 16.
Ambayo inaitwaje hiyo timu 16?
Inaitwa kuna Mtibwa, Simba, Yanga, Azam, Kagera, kuna Namungo, kuna Biashara. Kwa hiyo zote mimi zote zangu.
Sawa sawa.
Zote zangu kwa sababu labda niongezee kitu kwamba watu lazima waelewe, ili sisi tutofautiane na Oscar Oscar, tutofautiane na Ally Kamwe, tutofautiane na Edo Kimwembe, Shaffih Dauda pamoja na wengine wachambuzi wengine wote, lazima tuwe tofauti nao. Yaani kama tutapita ambako wanapita tupatupa, ambapo wanapita Edo Kimwembe, hakuna maana ya mchambuzi wa mchongo. Kwa hiyo sisi wachambuzi wa mchongo tunasimama kama waburudishaji, lazima watu waelewe. Tunachambua, lakini pia sometimes ni kama tunakumbushia. Sawa. Hivi kwa mfano brother, wewe umeoa afu umeoa alafu ile umeoa pap, mkazaa na mke wako pap, mkajenga nyumba pap, hata nikikutania jamii itanielewa. Sawa. Lakini kama umeoa pap, ukazaa pap, ukazaa ukazaa pap, ukazaa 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 afu ukashindwa kuwatunza watoto, mimi si napata content hapo. Sometimes content ni sehemu ambapo umefanya kosa.
Sawa sawa.
Na
Kwa namna ambavyo ni mimi nikiwanukuu nyie, mmesema kwamba mnafanya hii kitu kwa burudani, si ndio?
No. Yes.
Na ukitoa wale wachambuzi ambao ni serious wako kwenye tasnia wanafanya kazi, wale hawawezi kuweka timu pase kwa sababu ya kuficha identity yao na kulinda ile fan base yao, si ndivyo?
Yeah.
Nyie mnafanya for fun, why mnaficha identity yenu?
Kwanza hakuna mchambuzi ambaye unaweza kumkuta anakuambia mimi ni Simba au ni Yanga. Wale wenyewe kabisa, ila atakwambia mimi Man City, mimi Man U, kwa sababu anajua ni za nje. Kwa hiyo lazima ufiche identity, kwa sababu kwanza naweza nikasema hivyo kwa sababu sisi ni comedians. Kwa hiyo sisi kwenye mpira tunapenda mpira, ila hatujawaga na mapenzi na timu. Yaani kwamba mimi Yanga imefungwa naumia, Simba imefungwa naumia au Azam. Hapana. Kwa hiyo sisi tunatengeneza joke, tunafurahisha, yani of course watu hawajajua bado. Sisi tumefanya wasichana waanze kufuatilia mpira brother. Tumefanya sisi, yani kuna wanawake sasa hivi wanaanza kumjua Mayele, wanaanza kumjua Faisali, wanaanza kumjua nani?
Kupitia nyie.
Wanamjua Swi Kagere ya kupitia sisi, kwa sababu sisi tulikuwa tunatengeneza joke. Kuna joke moja tulitengeneza kwamba huyu mtu amefungwa kwa sababu ya ameachwa. Yaani aliingia kwenye mpira akiwa na maumivu ya kuachwa. Kwa hiyo mtu natengeneza joke ya kuachwa kwa njia ya mpira. Mtu anaenjoy, huyu kwanza ni nani na kaachwa kweli, umeona? Na ndio hichi kitu sisi sasa hivi tunaweza tukafanya kitu tunakisanua jamii kwamba bwana, kumbe hivi wachambuzi wa mchongo wamesema hichi ipo au ni mchongo? Naanza kufuatilia. Kwa mfano labda kwa kukuibia tu kwamba ile ya Mayele ya penati, Mayele alitu DM mwenyewe Instagram. Umeona, alitu DM pale.
Akaongea, aliongea yule ni anaongea Kiswahili Kifaransa kile nahisi.
Kilingala.
Ya, sasa aka DM pale tukachati naye, kumbe anajua tu Kiswahili vizuri, tukawa anacheka tu, anacheka tu hivi video anasema yani nyie bana si nini, kwa hiyo mpira wangu sasa hivi uko Mayele anacheka tu ile penalty yake.
Ile penalty.
Umeona bwana. Alafu sasa kitu ambacho sisi mara ya kwanza tulikuja kuonekana kama tuko upande mmoja, sielewi ilikuwaje, lakini kuna siku nahisi unakumbuka kuna tuwezi kusema, ila kuna kitu tulitumiwa kutoka kwenye kwa kiongozi mkubwa kabisa wa Simba. Si unajua eh?
Kitu gani hicho?
Ni tashwishi kukisema, yamkini tuendelee.
Kuna kitu tulitumiwa kutoka kwenye group la viongozi wakubwa na wajua wa Simba.
Kilikuwa kinahusu nini? Au kilitokana na nini hicho kitu? Yaani mlifanya nini mpaka mkatumia hicho kitu?
Ni ngumu kusema, lakini wewe jua hivyo kwamba kuna kitu tulitumiwa kutoka kwenye uongozi mkubwa unaojua wewe wa Simba.
Ah, sawa. Kwa hiyo ambacho mtakuwa mkifanye au waliwakataza msifanye?
No, yani ni kama tunajua hawa ndugu zetu watakuja kufanya, yani si achana nacho kwanza.
Kwa ngoja. Waliwashutumu kwa nyie kupoa, yani kwamba mlikuwa mmebezi upande wa Yanga au kwa sababu nyie mlikuwa mnawakandia sana wao wakawashutumu?
Yani unajua wako hivi watu wanavyo wengi, wanakuja na kuambia bwana mnatumwa na makoro, si unajua ile ya, yani ndio ilivyo kwamba kuna hawa madogo wanatumwa na makoro kufanya hivi na hivi, si unajua ile. Lakini kitu ambacho tuachane nacho kwa sababu kiliisha na hakuna mtu alotumwa, kwa sababu tukiwagusa Yanga nao kuna muda wanatuambia mmetumwa na Simba, si unajua ile mmetumwa na makoro, au wanasema mmetumwa na utopolo.
Sawa. Sawa. Na simu. Sawa.
Kwa hiyo sisi tunabaki tu tuna enjoy, tunasema it is okay, lakini ila wao waga wanasema hivyo kwa sababu tu ya ile, unajua mpira brother, hamna kitu. Mimi waga nasema hivi, mapenzi haya mapenzi sawa.
Mapenzi. Ndio, ndio.
Yeah, sawa. Mpira kama mpira, hivi vitu viko hivi kwenye hisia. Yaani mke wako kama mtu aliyeoa, yani mke afu anampenda sana, afu ni mshabiki sana wa mpira, afu akazomewa sana, lazima kuna ile atajichekesha, lakini kuna ile huyu mwanamke vipi, yani kuna si kuna nini, yani mpira una nguvu sana.
Kabisa.
Kwa hiyo hizo hisia za mashabiki sisi tunazijua, ni tempa, tunajua tu kwamba kwa sababu kweli wanaumia, wanafanya nini, na ndio maana sisi tunagusa.
Sawa sawa.
Mfano akienda labda atachukua nani, tulimwongeaga nani, Lazarus Kambole amesajiliwa Yanga lakini hana rekodi nzuri. Sisi tumeichambua. Umeona, tumeichambua kwa kumtania Kambole.
Sawa. Sawa.
Lakini wana Simba wameenjoy sana.
Hajawacheki.
Yaani wameenjoy sana wana Simba.
Kambole hajawacheki.
Kambole hapana, wachezaji ambao wametucheki ni Yanga na Simba tu, na ndio tunawasiliana nao.
Simba ni nani?
Simba wapo wengi sana, kina Manula, kina Shabalala, kina ya mpaka na Sako.
Sako. Ulaya tunashabikia timu gani?
Ulaya kule huwezi kuficha mapenzi, si ndio?
Ndio nakuuliza Ulaya timu gani?
Ulaya bwana, hivi nina timu kwanza. Unajua mimi ni timu Messi. Kwa hiyo nafuata tu. Messi si yuko wapi sasa hivi?
Ah, kwa tuko PSG.
Yuko PSG. Yeah, kwa hiyo mimi niko PSG.
Messi uko bana, Messi uko Inter.
Yuko Inter.
Kaondoka jana.
Basi nitakuwa Inter.
Huku Messi.
Mimi kwa Ulaya timu ambayo naishabikia au naipenda ni ile timu ambayo inahangaika. Yaani haibebi ubingwa wala haishuki daraja. Hizo kama iko Ulaya sawa.
Mtibwa.
Kwa hiyo timu ambayo mimi iko Ulaya ambayo mimi naishangilia ni ile ambayo haishuki daraja wala haibebi ubingwa.
Ni ipi sasa?
Yoyote wewe angalia ambayo haijashuka daraja wala haijabeba ubingwa, hiyo ndio timu ambayo naishangilia sana.
Sawa. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wenu.
Shukrani sana pia. Tunashukuru sana pia kwa time yenu kuja kufanya mahojiano na wachambuzi wa mchongo.
Sawa sawa.
Labda niseme tu moja ya vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe ni waandishi wa habari wapewe heshima yao.
Haswa.
Haswa wapewe heshima yao, kwa sababu Ogopa unaojua na mwandishi wa habari amevaa miwani. Yaani anataka kuone kinagaubaga. Kwa hiyo amevaa na kofia kepu, yani anakinga na jua ili akuone vizuri apate swali. Kwa hiyo ni jambo la heshima sana.
Sasa Bwana, mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego nahodha. Nimepiga story na washikaji zangu hapa wakifahamika kama wachambuzi wa mchongo. Wana trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Umeenjoy sana the worst interview ilikuwa ni hii hapa. Niite Hussein Diego, nyuma ya kamera ni Inos Town, Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Mpaka wakati mwingine, bye.